Unajua hakuna kitu kitamu kama kujihubiria. Kwa sababu kujihubiria humchukii mtu. Lakini ukihubiriwa na mtu unasema najua alikuwa ananisema mimi, ndio maana alikuwa anaangalia upande wangu. Kuna watu wamemsimulia. Lakini sasa utajiangalia mwenyewe upande wako. Mimi kazi yangu ni kuangusha vipimo hapa. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie pokea vipimo ujipime mwenyewe. Hakuna mgogo atakaye kushambulia hapa. Yaani jipime mwenyewe, ujihakikishie mwenyewe kwamba uko salama au state imepinduliwa. Uko salama au hekalu limeondoka. Uko salama au vifaa vya hekalu vya ibada ndani yako vimeondoka. Tutajua. Hata kesho kuna vipimo tutakavyovileta ili ujue. Kesho tumesema kuna utoaji. Ni moja ya kipimo cha uhai wa Ukristo ndani yako. Kwa sababu kama wenzio wanatoa, wewe unatoa tu macho. Tunajua tu Shishaki kashambulia. Kashambulia kipimo kimoja wapo kimekufa. Kwa sababu yani ukianza mahali pa kujihurumia, yani unaona kabisa, yani kuachilia fedha kwenye madhabahu ni kama vile unafilisika, ni kama vile unapoteza. Kuna kitu mahali kimeibiwa. Shishaki kaondoka nacho. Kwa sababu kwa nini kanisani zikiume? Yani pesa usikie maumivu, alafu kwenye kuhonga wanawake unaouombe na msamaha. Uone kama kuna mahali hapo kuna shida. Yaani unamuonga mwanamke kwa kumuomba na msamaha. Samahani mshahara ulichelewa, samahani biashara imeenda vibaya, lakini niko tu na karaki kamoja ka Kenya, nafikiri katakusaidia kulipa karo, fees na nini na rent. Lakini kwa Mungu 10,000, yani mpaka moyo unataka kuhamia kwenye chombo cha sadaka. Na ukiitoa unaifuatilia mpaka mwisho. Umewahi kuona mtu akitoa sadaka mpaka anaifuatilia inakoenda na matumizi yake? Mkitoa ripoti ya pesa utasikia hamujafafanua vizuri. Unimta hatujafafanuaje? Yaani wanasema ile ghorofa imekula milioni ngapi? Wizi tu. Ile. Alafu namuuliza yeye, umewahi kujenga hata nyumba ya vyumba viwili? Ili usijue gharama. Wewe umerenti, hujui hata gharama za nyumba. Yaani anasema ile mimi wangenipa kama 500,000 za Kenya, ghorofa inaisha. Ghorofa gani? Ghorofa gani unayoisema, ya magunzi au ya nini? Mnafahamu magunzi? Yaani ukipukuchua mahindi kile kinani kinabaki ndani. Yale magunzi. Tulipokuwa watoto, kwa sababu unajua kila mwanadamu anazaliwa na ndoto kubwa, si ndio? Sema tu kuna wakati zinapotelea sijui wapi. Lakini kila mtoto anazaliwa tajiri. Ana ndoto za kuja kuwa tajiri. Kwa unakuta kipukuchua mahindi anajenga ghorofa ya magunzi. Kutemepanda paka wanalingishiana, ya kwako fupi, ya kwangu ndefu. Yaani amejenga ghorofa na anaonyesha uko mbele atamiliki nini? Ghorofa. Kila mtoto anajua siku uko mbele nitaendesha gari. Unashangaa ameshika ungo wa mama. Anakimbia na wanazunguka. Yaani anaonyesha uko mbele atamiliki magari. Amen. Yaani uko mbele kila kitu, yani ukiwa mtoto, yani ziko ndoto kubwa. Tukiwa watoto tulioana, tulicheza michezo, wewe mke, wewe mume, wewe nani. Tukiwa watoto tuliambiwa kabisa kwamba uko mbele mimi sitakuwa na njaa. Tulikoroga udongo kwamba nasonga ugali. Yaani unaonyesha uko mbele utakuwa na ndoto kubwa ya chakula. Sijui zilipotelea wapi. Kwa hiyo leo nataka niangushe hapa mambo matano ambayo yatakujulisha ya kwamba wewe Shishaki amekushughulikia, amepita na roho yako. Utajuaje? Moja ya kitu alichokifanya Shishaki kwenye ile nchi ni kuwafilisi. Na hiyo ndiyo kazi ya shetani katika familia zetu. Yaani ukiruhusu shetani atume mapepo yake, yako mapepo tuliyosema jana, mapepo ya uzinzi, mapepo ya washerati, mapepo yanayokupeleka mipango ya kando. Lengo la hayo mapepo ni kukufilisi.
Hakuna mtu aliendekeza uzinzi akakaa salama. Kuna watu tunawaona maisha yao ni magumu, lakini kiukweli sio kwamba wanapenda. Shishaki katuma mapepo yake, yamesomba pesa zake, yamesomba mali zake, yamesomba uchumi wake, lakini ni yeye aliyakaribisha. Ulipomwacha Mungu mlango ukawa wazi, shetani akatuma mapepo yake. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanalia hapa Nairobi, lakini sio kwamba hawana kitu, ni wafanya kazi wazuri, wanalipa salari, lakini kwa nini ameshindwa hata kununua uwanja? Kwa nini? Kwa nini ameshindwa hata kusomesha watoto? Kwa nini? Unashangaa pepo la uzinzi hili ambalo limetumwa na Shishaki limefilisi uchumi wake. Ndio nilisema siku ile wako na mabinti, alisema mchungaji hapa, wengine hata sidhani, lakini kama hapa wapo ambao hana kazi yoyote yoyote, hana hata kusukuma chapati hawezi, lakini amerenti nyumba ya maana na hajawahi kudaiwa na mwenye nyumba. Mpaka mwenye nyumba anajiuliza, naishi na afisa usalama, ndio usalama wa taifa huyu, maana simuoni akienda kazi, simuoni akienda, lakini analipa nyumba mwaka mzima. Kumbe kamkamata mzee mmoja ambaye ameshikwa na Shishaki, amemkamua. Pastor Michelle anasema mpaka mzee wa watu center zimekatika. Shishaki na mapepo yake ya uzinzi amekamua mzee wa watu, anamaliza mpaka anapewa pension. Hakuna kilichofanyika. Kazi ya Shishaki ni kufilisi. Ndio maana jana nilisema ukiokoka, wana familia wanakuwa wako salama, maana pesa zao ziko salama, zikipatikana zinafanya kazi ya familia iliyokusudiwa. Ndio. Lakini sasa watoto wengi wananyanyaswa. Shishaki amekamata baba yao, mali hazionekani nyumbani, vitoto vinaishi maisha ya tabu. Ndio wale ambao nisema wengine tunawapanga kwenye kitanda kimoja kama tunguruwe tumejifungua. Yaani unakuta tutoto tumejipanga kitanda kimoja, tunafunikwa blanketi moja tutoto sita. Mama ndo anageuka anakuwa refari wa kuamua kesi ya blanketi usiku. Wakati kamoja kaza, umevuta wewe usivute. Mama amevuta. Wewe anaenda kuamua kesi, usivute, usivute. Lakini watoto wa huyu baba ambaye wanalia kuvutiwa blanketi ni kijana mbichi, anafanya kazi, analipwa salari, lakini Shishaki amekamata uchumi, amekamata zile pesa, hazifanyi kazi nyumbani, zifanya kazi kwingine. Kuna watu wengine wanasemaga, unajua mimi mshahara ni wa kwangu, anayefanya kazi ni mimi. No, akili yako itakuwa fuse imeungua. Kama baba wa familia, hiyo kazi sio ya kwako peke yako, hiyo kazi ni ya familia. Maana hata watoto tukiwauliza baba ameenda wapi, wanasema kazini. Maana yake unawakilisha watoto, mke, nani, wote wanakuombea. Na wewe ukitoka kazini unakuta chakula kimepikwa, nyumba imedekiwa, kitanda kimetandikwa, nguo zimefuliwa. Kwa hiyo na wao wanafanya kazi pamoja na wewe indirect. Alafu unapata mshahara unautumia peke yako, unasema huu ni wa kwangu. Umekamatwa na Shishaki. Ndiye anayekuendesha. Zile pesa sio za kwako mwenyewe, ni za familia. Familia inapaswa inenewe, ipate neema kupitia huo mshahara. Lakini sasa adui amekamata fahamu Shishaki, kamata uchumi wako. Hizo pesa unaziona za kwako mwenyewe, unazitumia upendavyo. Watoto wanateseka, watoto wako kwenye shida, wanakosa mpaka pea za viatu. Mtoto anakapea kamoja utafikiri ulimi. Unakuwa mmoja, hakuna mtu mwenye ndimi mbili. Yaani ana kakiatu kamoja tu, na kenyewe mbele kametatuka kanadaka mosquito. Jamani, mtoto anasoma shule utafikiri yatima. Uniform za shule na ana kaptura moja, shati moja. Paka madaftari mengine hana, anachanganya masomo. History na science vinakaa daftari moja.
Lakini sio kwamba huna kitu, unavyo, ila Shishaki amekamata. Watoto wanateseka. Nilikuwa nahubiri kule Tanzania, nikasema kuna watoto wamefika mahali wanaelewa soda ni aina ya dawa, kwa sababu wananunuliwa wakiwa wagonjwa, chakula kimekataa, ndio baba anasema jaribu basi kasoda. Kwa mtoto najua hii nayo imetoka hospitali. Kwa hiyo hata kiletewa siku akiwa mzima anasema baba leo siumwi. Hey, leo niko sawa. Kwa anafikiri soda, yani anakunywa anasema dawa zingine tamu, dawa zingine tamu. Yani hajui ni kinywaji cha kawaida. Hujawahi kuona watu familia zinateseka, hawali chakula kizuri. Yaani wao na maharage mpaka tumbo linasema nimetubu. Kwa maana nikikosea nini mimi? Watoto wanasukumana na sukuma mwanzo mwisho. Sio kwamba huna hela. Zimekamatwa mahali na Shishaki. Zimetekwa, zimechukuliwa. Shishaki ameingia kwenye hekalu, amechukua mshahara wote. Kwa hiyo unafanyia watu wengine. Ndio maana usije ukashangaa pastor kesho watu wengine watakuja bila hela. Sio kwamba hawana. Zilishachukuliwa. Hata hivi anasema sijui kesho nirudi, sijui niende, sijui nirudi. Uje tu, sasa tutafanyaje? Uje tu, piga makofi kwa wale wanaotoa. Piga makofi, ushangilie. Ndio kazi yako. Kutoa uwezi, Shishaki alisha kunyang'anya. Utatoa wapi? Umelipia maraya wangapi renti, alafu zibaki za kanisa. Sitabaki zitoke wapi? Mshahara ndo huo. Wakati mwingine watu wanalalamika maisha magumu, maisha magumu, lakini ugumu mwingine tumeutafuta. Tumeutafuta kufungua milango ya Shishaki, kuchukua uchumi wetu, ametufilisi. Yaani unaishi maisha ya kimasikini wakati una uwezo. Lakini mali zako zimechukuliwa. Umewahi kuona mtu ambaye tangu aanze kujitegemea hajawahi kuvaa suti ya dukani? Hajawahi. Sio kwamba hana hela. Yeye ni nguo zake ni kwenda kusikiliza vile vipaza sauti. Akiishiwa nguo anaenda kwenye vipaza sauti, 500, 50, 50, mbao, 100, 100, 100, 100. Akitaka kununua kiatu anaangalia pale wamemwaga. Anasema nimekikuta kimoja, sijui kingine. Muuzaji anasema ngoja nikusaidie kutafuta. Wakikosa anasema hicho nimekikosa, lakini kuna hiki kinafanana. Kinafanana na hicho, unaweza kuvaa tu mpaka mtu agundue ana kesi na wewe. Hii sio kwamba na hana hela, anazo. Yeye akiwapeleka hao mipango ya kando kwenye shopping, wanatoka humo na mamifuko mamifuko. Ye mwenyewe amevaa viatu vya kulinganisha. Ndio maana nilisema juzi, unaanza kusema mke wangu ana sura mbaya. Nilisema hakuna mwanamke mwenye sura. Sura ya mwanamke yeyote iko kwenye pochi yako. Amen. Sasa unataka mke wako apendeze na juhudi kuinama. Anapendezaje na juhudi kuinama? Yaani juhudi yako kuinama na kuchambua 50 50. Juhudi yako kuinama na kuchambua. Yaani umempeleka mama kwenye juhudi kuinama, alafu unasema apendeze. Wanapendeza na juhudi kuinama. Wanapendeza na nguo za kushusha na kijiti. Pe pe. Zingine wanachukua na ngazi kabisa, pa pa pa. Juhudi hizo tunanunua za nyongeza nyongeza, kwamba nazo niwe nazo nikiwa jikoni, nikiwa wapi. Kama hivi umekuja ibada ya usiku unapiga hizo. Lakini ziko nguo special za kumfanya mtu mpaka watu wakapotea. Wakaanza kumuuliza, wewe unafanana na ndio mama Michelle. Okay. Juhudi kuinama. Alafu unasema mimi mke wangu apendezi.
Umempa nguo juu kuinama, mafuta yale ya mugando utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Rosheni ambayo akipaka unamletea mibodi laini. Mafuta ya wanafunzi. Watoto wanauliza asubuhi, mama, mafuta yetu yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha mama? Yanatafuta nini? Hey. Lakini sio kwamba uchumi haupo, upo. Lakini Shishaki amefilisi. Amen. Anafilisi. Usifikiri wakati mwingine watoto wanakula vyakula vya ajabu ajabu, kafikiri chakula hakipo. Baba ameacha pesa. Lakini kamama ako kabibi, kapigaji hako. Yaani mume anamwachia hela za maana, na kana kupeleka asijulikani. Kwa mama hebu zitendeeni haki bajeti ambayo mume wako anakuachia. Amekuachia 2000. Utafute mboga. Anafika tu getini na kutana na harufu ya misumari. Mnaifahamu misumari? Dagaa za Mwanza. Misumari. Omena. Na zenyewe omena zenyewe hazijawekwa chochote. Yaani ndo ile Biblia inasema ya kulieni maziwa yasiyogoshiwa. Na omena hazijagoshiwa. Hai. Omena ziko vile zinakuangalia. Babu nasema niliacha pesa ya nyama. Hawa omena wametokea wapi tena? Wako kwenye sahani wanakuambia wao, wao. Wamekukajia macho, unajiuliza. Na vile wanaume hatuwezi kuhoji, unaanzaje kuhoji? Unabaki tu, leo omena. Nawa, nawa, nawa. Unanawa huko nasema Mungu, naomba maombi ya ziada. Ya chakula tumeombea sawa, lakini omena zishuke salama baba. Kama kana kutupia jicho. Pesa kanapiga kana kuzipeleka hazijulikani. Shishaki anateka uchumi. Siku hizi wako wa mama wana tuvijana tudogo tudogo. Ndio wanashughulika nato. Wewe unaacha hela anakapeleka kwa kijana, wewe omena zinakusubiri. Unaacha hela anakapeleka kwa kijana, wewe unakutana na sukuma. Unaacha hela, unamuuliza hela zote nazoacha ndio chakula hiki? Kula, kula. Wamesema mboga za majani ni dawa ya corona. We, corona ilisha. Hivyo vitamini C tutajaza mwilini kweli mpaka angalau, na vitamini pia kwenye nyama vipo, kwenye samaki vipo. Yaani mimi niwe nahangaika, natoa jasho, alafu naenda kulisha hivyo vijana vidogo vidogo hivi. Huna hata aibu. Aibu huna. Una mume wa maana naye chakalika. Na wewe unachakalika na utu tu vijana utu hatuna kitu. Tumetumwa na Shishaki kuja kufilisi familia. Baba nauliza 20,000 zilikuwa hapa zimene. Sijui utakuwa umetumia umejichanganya. Na vile wanaume tulikaa kwenye kikao kwamba ni marufuku kumkamata mke wako uwizi. Kwa baki tu 20,000. Ai. Zitakuwa zimeenda. Alafu kana kuangalia kama umegundua. Kumbe kanajua hapo kamepiga 20 imeondoka. Na baba unajiuliza, nikizifuatilia hizi 20 na amenizalia watoto watatu, nichague kimoja. Nibaki na aliyezaa watoto watatu anilelee mpaka mwisho, au nikomae na 20? Unajitungia kawimbo, 20 nenda, nenda.
Lakini una kamama mule ndani, kabibi, kapiki pocket, kana kuibia. Lakini unaanzaje kuleta mashitaka kwamba mke wangu mwizi? Unaanzia wapi? Unaweza? Unaweza kusema mke wako mwizi? Lakini kuna mamama pickpocket. Mnaelewa nikisema pickpocket? Wana vidole virefu. Na akijua mahali ulikokwenda utakuwa umerudi na fedha, anakufuatilia. Badilisha nguo ukaoge. Unajiuliza, huyu leo mbona amenikazania nikaoge? Mbona siku zingine zote wala mpaka nimuombe. Leo ananiambia maji moto tayari bafuni, nenda kaoge. Badilisha nguo. Una shida gani na nguo zangu? Kumbe nataka ukiingia bafuni chwa na yeye chwa. Unafika huko unakwenda kuangalia, ulikuwa na laki, una 80. 20,000, unajua tu aliyenipiga hapa yeye, lakini unaanzaje? Unaanzaje kumuuliza umeniibia hela? Unaanzaje? Kwa sababu atasema, oh, kwa hiyo mimi mwizi, mimi niende kwetu, basi ubaki, maana mimi umesema mwizi. Kwa hiyo unabaki tu unakauka tu. Ndio mwisho unasema Airtel Money, Safaricom, uko wapi? M-Pesa, upo? Nitunzie hizi 80. Maana nitaka kutunza keshi, lakini kuna panyabuku. Unafahamu panyabuku? Wale wana mdomo mkali unatoboa. Niko na panyabuku humu ndani. Ndio maana siku hizi watu wanaweka mapassword kwenye simu, usifikiri wanapenda. Anaishi na kapanyabuku, alikaambia password. Ndio akitoka kidogo fyu, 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 zimeenda. Ukitoka kidogo fyu, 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 hey, mbona message inasema customer. Hey, customer tena saa ngapi? Unafuatia zilikoenda, unakuta namba ya panyabuku. Sasa unasemaje sasa? Inabidi unyamaze tu. Ndio watu wakasema ngoja sasa naweka flyover. Vep kwenda Naivasha. Hey, kurudi Mombasa. Hey, kwenda Kajiado. Hey, kwenda. Lakini wote hao ni kwa sababu ya Shishaki. Akikamata analeta roho ya kufilisi. Roho ya kufilisi. Amen. Kwa nini ufilisike? Milango umeifungulia mwenyewe. Hiyo ni pointi ya kwanza. Hatari ya roho ya Shishaki kikukamata itakufilisi. Lakini hatari ya pili, kwa vyovyote vile, hakuna kitu ambacho kinaweka viungo vizuri ndani ya familia kama matumizi bora ya fedha. Sasa fedha zikianza kukamatwa ovyo ovyo zikaenda kwingine, hatari ya pili ni mahusiano ndani ya familia kupotea. Nenda familia nyingi, mahusiano yalishaisha. Yaani mahusiano yale hasa ambayo ya kusema hawa watu wako pamoja, wako vizuri, wanafanya mambo yao pamoja, yalishapotea. Baba na mama wanaishi nyumba moja, lakini kila mmoja ana mipango ya kwake. Hakuna anayejua mambo ya mwenzake. Wanaishi tu kama wapangaji wawili, wamerenti one house. Ndio maana mwenzake akiondoka asubuhi, hakuna message, hakuna kinachoendelea, watakuja kukutana jioni. Sio kwamba hana airtime. Airtime zinafanya kwingine tu kuwasalimia wengine. Mnaendeleaje? Za kazi. Hey, hey. Wako akanamruka. Hey. Anamruka. Hey. Hebu muulize jirani yako, mwenzako alikupigia simu leo? Muulize tu aseme ukweli. Muulize, ulipokea message yoyote ya mwenzako mchana wote wa leo? Wengine hata ndio wanapanga foleni kwenye sima, wanapanga foleni hapo. Lakini mahusiano yamekatika. Anaweza kajiunga message 100, lakini zote zikaishia kwa watu wengine, sio mwenzake.
Anaweza kawaongezea wengine masalio. A credit, please recharge me. Akalicharge watu wengi, lakini sio wa kwake. Mahusiano yamekatika. Hayapo. Shishaki amepora yale mahusiano, yameenda, mawasiliano yamekatika. Hakuna kitu kinajenga familia kama mawasiliano. Lakini sasa yameibiwa. Simu zimekuwa za kupigiana kama vile wanadaiana circles. Ndio maana hata kiona siku simu ya mke wake hawasalimiani ni nini? Utasikia ya mboga natuma ka. Ndio wamewasiliana hivi. Baba napiga, unasemaje? Na nasema nakuja, chakula nikute tayari. Sawa. Yaani mawasiliano yao ni pap pap ka, pap pap ka. Hakuna wakati wa honey, unaendaje sweetie? My love, how are you? Are you okay? Hakuna wa kumuuliza, you sound like, are you sick? No, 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 no. Sound, you not sound well. Hiyo haipo. Hai. Hivi nyie ambao mko kwenye mahusiano, mwenzako amewahi kujibebisha kwako? Yaani ajibebishe tu, ajibebishe. Hajawahi? Ni kijeshi kijeshi. Kijeshi kijeshi. Yaani simu ikipigwa kijeshi. Si nini kijeshi. Message haina salamu, haina nini. Tuma ile pesa ya ndepo. Yaani kavu kavu. Hai. Shishaki akivamia familia yenu, mawasiliano yameenda. Hayapo. Ndio maana kuna mtu hata mwezi akiwa naumwa hakuna anayejali. Tusikie unaumwa nini? Kichwa. Usisahau kunywa maji ya baridi. Yaani ashughuliki na dawa, ashughuliki nasema kunywa maji ya baridi yanapoza poza mishipa. Na anatoka kazini, amemwacha mwenzie amelala, hapitilizi kwenda kumjulia hali. Anapita sebuleni, washa TV. Raila, Ruto, Gachagua, nani? Owino, si nani? Yuko hapo. Mtu aliye chumbani kule anaumwa anasema, nyie watoto, mbona sauti iko juu? Anasema sio watoto, ni mimi. Hey, umerudi? Yaani yuko tayari aenda kajulie hali kuku zake, nguruwe na ng'ombe, aone kama vimekula, lakini sio mgonjwa. Mawasiliano yamekatika. Alafu hawa watu wanaishi nyumba moja. Hebu niambie, kama sio Shishaki, nani aliyevamia hiyo familia? Amepora. Mawasiliano hayapo, communication imekata, hakuna network. Ni shida. Kuna wengine mpaka mama hawezi kumwambia mume wake mahitaji, anatumia watoto. Mawasiliano hayapo. Anasema baba yenu anaondoka, sukari imeisha, hatuna mboga, hatuna mafuta, tutoto ndo tunakimbia baba, baba. Mama amesema mafuta, amesema nyama, kingine nimesahau. Anasema sasa kwani we umemwambia nini? Hajakwambia aka katoto na kenyewe. Masikio ya mtoto yamefanya nini? Wewe Shishaki kaondoa mawasiliano. Mulilala wote, mmetoka wote huko. Unashindwa kupresent mahitaji. Kwa sababu kuna sura huwezi kupresent mahitaji. Kuifesi hivi, uvae miwani ya mbao. Yaani haifesiki kwa sababu imekaa kishishaki shishaki.
Mwisho mama anatumia watoto. Mwambie baba yenu hivi, mwambie baba. Baba na yeye anatumia watoto. Mwambie mama yenu nataka kuoga. Mwambie mama yenu maji ya moto. Mwambie wako wote hapo. Hawezi kumwambia mama nataka maji ya moto. Anasema nyie watoto hamuoni leo kuna baridi? Watoto wanasema kweli tumeiona. Sasa mimi naweza kuoga ya baridi kweli? Mama yuko hapo. Anasema nataka maji ya moto. Kwa hiyo tumwambie mama ndio maana yake. Mama yuko hapo. Mama anamtupia jicho la kishishaki. Yaani watu wamekaa kwenye familia ni mashishaki shishaki. Hebu niambie sasa, kama hata maji ya moto yanadaiwa. Hii Wakenya wana shida. Wakenya wako na tabu. Sisemi sasa. Namaanisha chai ya asubuhi. Mbona mnakataa? Kwa hiyo mlikuwa mnawazani? Yaani kuna watu wengine bwana. Mikutano mingine yani kuhubiria watu ni shida. Kwa sababu wewe unahubiri na wao wana mahubiri yao. Uwe unasikiliza nachosema mimi, chai ya asubuhi. Atadai. Nyie watu nyie. Kwa hiyo shishaki anaharibu mahusiano. Mawasiliano yanakatika, anaondoka nayo. Ndio maana kuna wakati unashangaa mtu, unajua binadamu huko ndani ana dustbin ya kujaza matakataka. Ukimkosea anajaza, ukinini anajaza. Sasa ikijaa lazima itoke. Inatokea wapi sasa? Huna muda wa kumpa space atoe ya moyoni, atoe yaliyo kwenye dustbin. Ndio watu wanatolea kwenye simu. Anapiga namba, anadai kama amekosea. Wewe ndio Johnny? Hapana. Ah, nilifikiri Johnny. Yani Johnny, Johnny. Anaanza kutoa ndani yake. Kuna mmoja alipiga alikosea. Nikapokea. Akasema nifikiri wewe ni Fred. Nikasema hapana. Akasema yani Fred mume wangu, yani kichwa kigumu kweli. Yani hapa nilipo, yani anatola mimi ndo nimekuwa dustbin sasa na kukusanya. Sasa yani hapa nilipo mtoto naumwa, nataka kumpeleka hospitali, lakini hapatikani. Yani hata nikwamba hela hatoi, si mwanaume wa wapi huyu? Yani kwa kweli nateseka, wanaume nyie Mungu awahurumie. Yani Fred ananitesa. Yani hapa mtoto hapa wa moto, nataka kwenda hospitali lakini hela sina kabisa. Kajieleza. Kaambia lakini umekosea namba. Ndio, ndo nimeona nikwambie. Sasa unafanyaje? Fred amekimbia. Inabidi sasa ujipe nickname kwa Fred. Kwamba kwani matibabu yako nataka shilingi ngapi? Akasema. Kaambia hii simu inapokea na pesa. Peleke mtoto hospitali, kamtumia. Asante baba. Kutoka huko akaja na taarifa yote. Madaktari wamesema hivi na hivi, wamesema hivi na hivi. Lakini ananieleza mimi sasa, maana ndio nilikuwa Fred sasa. Ananiambia kuna dawa amesema mpaka ale sana, sijui kuna dawa zinataka nini, wamesema na machungwa na matunda na nini, lakini ile hela yote imeishia kwenye matibabu. Sasa wamenipa vitu vingi. Jamani, Fred. Maana hapa nakupa taarifa gani? Ongeza ya matunda. Muda wa watu kutoa yaliyo moyoni hawana communication, imekatika. Lakini watu ambao wanaelewana, kuna wakati lazima umpe ruhusa mwenzako atapike yote, aseme kabisa. Mengine atakuumiza, lakini furahi kwamba kwenye dasibini yake hakutakuwa na uvundo, atakuwa ameshayatoa yote. Wakati mwingine niliwaambia, ukiona mwenzio anatapika yote, yani usisikie vibaya, umempe nafasi, mpe aseme. Ndio. Ndio maana nikwambia wakati mwingine ukichukia, onyesha umechukia. Unajua kuna wakati mwingine nyewe warokole umeumia, alafu unasema hamna mbaya, hamna mbaya. Hamna mbaya, unafiki wa nini? Mwambie tu mwenzio, hapo umeniumiza, nimekwazika.
Kwa kweli hapa sijapenda kabisa. Kama una uwezo wa kulia lia. Yaani umeniumiza sana yani. Eleza hisia zitoke. Ili mwenzio kama nakuomba msamaha, muombane, mkumbatiane, mambo yaendelee. Unasema hamna mbaya wakati kuna mbaya. Unajua kuna watu wanafikiri ukichukia hiyo dhambi. Jamani, mwe mnasoma vizuri Biblia. Muwe na hasira lakini msitende nini? Msitende dhambi. Na pia jua lisije likakaa, yani unakaa. Ndio anasema hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Hai, Biblia haijasema kila aliye na hasira ni mpumbavu. Hasira ukaa. Kwa nini uruhusu ikae? Toa. Sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani? Mungu ana hasira hana? Tena yeye achukii, inawaka. Wewe imewahi kuwaka wewe? Kuna vitu vingine ni natural. Viko automatic ndani yetu. Hasira iko automatic, kupenda kuko automatic, wivu upo automatic. Ndio maana huwezi kujua kupenda usiwe na wivu. Wivu na upendo vinakaa one street. Ndio, ukipenda ujue na wivu utakusumbua. Si ndio maana niliwaambia siku ile kwamba wale ambao mnakumbuka kama virus ya ijara mafaili, nilisema kuoa mwanamke mzuri ni kujiletea pia mateso. Oa kamama kamekaakaa lakini kanachapa kazi. Kana sura fulani hivi, haina ushawishi sana, lakini ni kacha Mungu, kanachapa kazi, kanatosha. Kuliko kubeba karembo kanakupa pressure kila wakati. Messages zikiingia, nani nani nani, sijui nini nani, akichelewa uko wapi? Mbona nakupigia? Niko kwenye gari, mbona sisikii mungurumo? Asa unataka mungurumo wa gari amekaa kwenye exhaust. Unajitesa nini kuoa kamama kazuri? Nilikwambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya msingi. Sasa wewe unalima shamba la miwa karibu na primary, unamaanisha nini? Usiolewe, usipende mwanaume handsome, smart nini? Utateseka. Bebo na libaba limekaa hivi, lina sura fulani hivi, lakini linatafuta hela, lina mcha Mungu, linatosha. Wewe unatafuta ka handsome, kata kutesa. Handsome atakusumbua. Ndio. Bebo na mwanaume amekaa kaa analia hivi, lakini yuko smart kutafuta hela, ana mcha Mungu, ni mwana maombi. Unatafuta kaka smart, sio kako gani, katakusumbua mama. Utapata pressure bure. Amen. Mliooa ma handsome na mliolewa na ma beautiful, mlioa mnaendeleaje na mateso? Mimi nilimwambia mke wangu, una offer, una advantage. Umeolewa na mimi ambaye sura lipo lipo. Amen. Hallelujah. Ngoja niguse kidogo hii, mengine tutamalizia kesho kwenye ibada. Niguse hii tumalize. Jambo la tatu, Shishaki akisha kamata moyo wako, akisha kamata familia, anaondoa furaha na amani ndani ya familia. Familia nyingi hazina amani, hazina furaha. Yaani wanafurahi kwa mfano wakiwa hapa kanisani. Ndio anasema endelea Mgogo, unakimbilia wapi baba? Maana nyumbani anaenda kukaa na uso wa mbuzi. Hauna tabasamu, hauna furaha, hauna nini. Hawana. Kuna watu furaha imeisha, haipo. Nilikuwa nafundisha wanandoa wiki ngapi zilizopita. Nikasema hivi, unakumbuka kuna michezo mnachezaga na wenzako mle ndani na familia? Hamna. Yaani wote ni wanajeshi mle ndani. Ni kuagiza tu chai, maji, mbele. Mama, mwiko uko wapi?
Hakuna furaha, hakuna uwezo kukuta wanacheza mle ndani, wanatupiana mto, huyu anarusha kule kwa mtoto, anarusha kwa baba, wanatupiana, wanacheza michezo. Hamna michezo kwenye familia siku hizi. Mtu mmoja alitukuta kwenye familia, tuko kwenye mashindano ya step pale nyumbani. Tuko na step. Kumbe amesema hodi hodi, sisi hatusikii, tumefungulia muziki, tupo kushindana. Sasa zamu yako mama. Mama naenda napiga step zake na mimi naingia hapo. Watoto wanasema mama amekufunika, mama amekufunika. Watu wanagonga hodi. Kwa hiyo mtu mmoja amekaa hapo anaangalia. Sasa, yaani na mchungaji Mungu naye yupo kwenye michezo ya kucheza step. Wanashindana humo tu. Tunashindana, mimi ndo nikawa wa mwisho kwenye step, nilikuwa failure. Lakini tukacheza cheza hapo tukafurahi. Yaani mnafurahi. Baadaye ndo anasema jamani, kumbe kuna familia huwa mna enjoy namna hii. Tukasema haya ndio maisha yetu. Tukila ni kucheza. Tunacheza step, mara mchezo vifungu vya Biblia, mara mimi nasema atakaye soma mstari fulani hivi akamaliza 10,000 iko hapa, 10,000 iko hapa. Mnacheza cheza humo, mnamaliza, mnaomba, mnaenda kulala. Ndio maana watu mnaota, mara unafukuzwa na nguruwe, mara unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa, mara unatumbukia kwenye mashimo. Kwa sababu yani umeenda kulala, una mistress yako. Kwa nini usiote mindoto unafukuzwa na mbwa, unafukuzwa na... Umewahi kuona mtu amelala na tabasamu? Alienda kulala akiwa sawa. Simama sasa, tutafanyaje? Wana wa Misheli, haleluya! Wana wa mama Misheli mupo? Mmenisikia lakini?